Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
E bwana, baada ya mvutano, yani vuta ni kuvute siku ya jana kati ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye ni CEO, bosi huyo wa lebo ya Konde Gang. Harmonize alifungua lebo baada ya kung'atuka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mzee wa Wezombi, au sio? Nadhani wengi mliona Harmonize alivyotozwa milioni 600 baada ya kung'atuka pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, au sio? Na maneno yakazungumzwa mengi kweli kweli, na Harmonize akasema kwamba nilikataa kumpa mkono mwanamuziki Diamond Platnumz, na Diamond alimwambia Harmonize kama vipi, nipe mkono tushindane, huniwezi kiuchawi, huniwezi kishirikina wala kivyovyote, mimi ndo Diamond Platnumz, au sio? Sasa jana Diamond akasema kwamba kiukweli bwana Harmonize si nini na nini, lakini juzi kabla ya jana sasa juzi Diamond alivyopanda jukwani alimtaja zaidi ya mara 4 kwamba nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize, nilimtoa Harmonize, au sio? Sasa watu wanazidi kujiuliza kwa nini Diamond kila muda akipanda jukwani lazima aseme kwamba mimi ndiye nilimtoa kwenye game mwanamuziki Harmonize, au sio? Sasa jana Harmonize akasema hivi, kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kila kipanda jukwani ni lazima aseme kwamba mimi ndiye niliyemtoa mwanamuziki Harmonize? Harmonize kasema hivi, bwana bro, inatosha, sio kila siku nazungumza. Sasa baada ya malumbano hayo, Mwijaku akasema kwamba kiukweli sijapenda kitu ambacho Diamond anakifanya kila siku kumzungumzia nani? Harmonize. Kwani nani asiyefahamu kwamba Diamond ndiye aliyemtoa mwanamuziki Harmonize? Mwijaku akasema kwamba na ndio maana Diamond au Mwambino kama anavyomuita yeye kwamba Mwambino, nilishakwambia upepo wako ni Harmonize, usipomzungumzia Harmonize hutoboi. Ukipanda jukwani ukiona mashabiki hawana shamra shamra, shamra shamra zimepungua, unamtaja Harmonize, watu wanasema eee, au sio? Sasa Mwijaku anasema kwamba Diamond muda wake kwenye muziki umeisha. Wewe kwa mtazamo wako na lipi la kuzungumza baada ya kauli ya Mwijaku kwamba Diamond muda wake umeisha kwenye muziki? Karibu.
Kwanza Mwijaku inabidi akae pembeni sana kwenye vita ya wasanii.
DC wa Insta.
Yes, yani akae mbali sana. Lakini pia Mwijaku sio mtu wa kumwamini sana pia. Ni mtu ambaye kila upande yupo.
Anang'ata na kupuliza.
Kila upande yupo. Mwijaku yupo Simba, Mwijaku pia yuko Yanga. Mwijaku yupo kwa Diamond, Mwijaku yupo kwa Alikiba, Mwijaku yupo kwa Jux, Mwijaku yupo kwa Harmonize pia. Ukweli usemwe kwamba Diamond ameplay part kubwa sana kuhakikisha Harmonize anasogea pale. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mafanikio ya Harmonize kwenye muziki ni platinum.
Ni platinum. Ndio maana Diamond anajisikia raha au faraja kumzungumzia mara kwa mara Harmonize kwamba lile ni zao langu, amejitahidi, amempambania kipindi kile, na kweli kwa kipindi kile WCB bwana Harmonize ndiye alikuwa msanii pendwa sana kuliko wote, mpaka watu wakawa wanasema kwamba dogo anaringa, anajisikia kisa anapendwa sana na boss. Kwa hiyo nani Diamond Platnumz hiyo haiwezi kumtoka milele, lazima ajivunie kwamba Harmonize ni mtu wake. Lakini pia sasa iende ifike mwisho kwamba Diamond ampumzishe dogo, isiwe sana, kwa sababu dogo mwenyewe anafahamu, Tanzania nzima inafahamu kwamba Diamond ya Harmonize bila Diamond asingekuwepo pale. Kwa hiyo inabidi sasa Diamond aendelee kupambana na muziki wake na dogo naye aendelee kupambana na muziki wake, kwa sababu wameshaachana kiamani, alishalipa milioni 600 brother. Kwa hiyo sio kwako tena huyo mtu. Mwanamke umeshampa talaka 3, maana yake huna tena haja ya kukaa pembeni na kuanza kumzungumzia kwa watu.
Hiyo inanikumbusha ile ngoma ambayo Professor J aliimba kwamba nang'atuka, tunaikumbuka ile ngoma eh?
Yes, nang'atuka, nimeshaikosea jamii, nimejiita Mungu mtu nikajiita nabii, nang'atuka.
Yeah. Yeah.
Yeah man.
Yeah, Professor J alishaimba hivyo. Sasa kitu hicho ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Harmonize kwamba ni vyema Diamond kama aliamua kumlipisha milioni 600 Harmonize na akang'atuka pale, ni vyema Diamond aendelee kufanya maisha yake, asiendelee kumzungumzia kijana wa watu.
Ampumzishe, yani amwache. Lakini sasa hawa wakina Mwijaku wasiingie kati kwenye hii vita. Hii vita ni wasanii kwa wasanii wenyewe.
Wanavutana.
Wanavutana. Ndani yake muziki ni biashara ambayo inatakiwa uwe na akili sana ili uweze kumaintain kila siku kuwepo. Watu waweze kukuzungumzia.
Muziki sio issue ambayo labda ya serious sana. Muziki inahitaji akili fulani hivi ambayo itakayokufanya watu au wewe uendelee kutrend kila siku. Maana yake unaweza ukawa unajua sana kuimba muziki lakini ukawa hauendi popote usipokuwa na akili ya muziki. Lazima ujue vipi tunacheza, vipi tuna trend, watu wanatuzungumzia vipi. Maana yake sasa tambo ndogo ndogo kama hizo au vijembe vidogo vidogo kama hivyo ndivyo vinavyowafanya wasanii waendelee kuwa juu kila siku.
Okay.
Hawezi watu wakawa wako serious kila siku, kila mtu serious, huyu yuko busy na maisha yake. Muziki hauko hivyo.
Au sio?
Muziki sio biashara za kiofisi kusema huyu anafanya kazi benki na vipi. Muziki unataka tambo kama mpira. Simba lazima amchokoe chokoe Yanga ili awe na hasira, mwisho wa siku akikutana wanafanya game nzuri, ndivyo inavyotakiwa.
Sawa. Na baada ya Mwijaku siku ya jana kumchana Diamond Platnumz ambaye anamuita Mwambino, kuna jamaa mmoja ambaye alicomment kusema kwamba kwa sasa hivi Diamond akubaliane kwamba muda wake umeisha. Na namba 1 ni mwanamuziki Harmonize, namba 2 ni Rayvanny, namba 3 ni Marioo. Hizo zilikuwa ni comment ambazo walicomment baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe unaionaje hiyo kwamba Harmonize namba 1, namba 2 Rayvanny, namba 3 Marioo?
Mtu wa kuchukua nafasi ya Diamond Platnumz hayupo. Kwanza hiyo ifahamike. Yaani yule mtu wa kuchukua nafasi ya Diamond hayupo.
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 Kwa hiyo Harmonize bado hajachukua nafasi ya Platnumz kwenye game ya muziki.
Harmonize hajachukua bado nafasi ya Diamond Platnumz. Diamond anawawini wasanii kwa vitu vingi sana, lakini kwa sasa anawawini kwa jambo moja kubwa. Diamond ni mtu ambaye ana fedha za kutosha, ambapo wasanii wengine wengi hawana. Kwa hiyo Diamond anaweza akafanya mziki anaotaka yeye kwa gharama yoyote.
Okay.
Pesa ndio ambayo inamweka juu Diamond. Kipaji tayari anacho siku nyingi sana. Pia kipaji bila ya fedha kwa sasa hufiki popote. Kwa hiyo Diamond Platnumz anawapiga bao wasanii ambao hawana fedha, yeye anatumia fedha zake kuhakikisha anapata fedha nyingi zaidi. Mfano, angalia ngoma kama Mapozi. Mapozi ni nyimbo ya siku nyingi sana. Lakini amemchukua Babylon Baisa, akamchukua na Jay Melody.
Hapo unaona kama unachanganya mafaili hivi. Mapozi ni ya Mr. Blue na aliyeomba remix ni Platnumz mwenyewe. Japo Diamond mwenyewe anajisifia kwamba mwaka huu ameachia ngoma, lakini mwaka huu Diamond hajaachia ngoma ya aina yoyote. Sawa? Mapozi ni ya Mr. Blue Babylon Bees.
Ndio maana nikasema kwamba pesa sasa hivi kwa Diamond Platnumz inatumika kwa asilimia kubwa kuhakikisha inamweka juu. Kamuita Blue, kamuita Jay Melody, wakatengeneza muziki. Alafu mwisho wa siku ile ngoma akaipushi kwa nguvu sana. Kaweka ngoma, kaweka fedha nyingi. Ukipita kwenye mabillboard ya barabarani unakutana na Mapozi.
Labda imevunja rekodi wapi hiyo Mapozi remix?
Imevunja East Africa pia, Africa kidogo imefika.
Kwenye chati gani?
Imefika huko kwenye maboom play, imekanyaga kanyaga huko ma Spotify imefika pia.
Peji gani ilipost kwamba Mapozi imevunja rekodi?
Peji nyingi tu ukipita za udaku, kuna peji official pia.
Kumbe kwenye peji za udaku.
Udaku maana yake ni peji ambazo zinaendelea kutu update kila siku vitu. Lakini peji kubwa zile zimeposti kuhusiana na Mapozi.
Kwa hiyo ngoma za Diamond zina trend kwenye peji za udaku.
Sasa udaku si ndio ambayo inalishwa sana nani? Inalishwa content na Diamond Platnumz. Hivi unataka kuniambia leo hii Diamond Platnumz akiacha muziki, watu wa udaku maisha yanakwendaje?
We, au sio? Sawa basi, bila kwa tuishie tu hapo ili mambo yasiwe mengi bwana, au sio? Tumwache DC aendelee kumchana Diamond Platnumz ambaye yeye anamuita Mwambino kutoka Kigoma, au sio?
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.